Mdogo wangu. Vipi hapo? Baridi. Mbona unazingua sasa mdogo wangu na wewe? Uelewi au? Unacheketua mdogo wangu. Tulipangana vipi afu umefanyeje sasa? Kwani mimi nilikwambia ukindeje afu mpaka dakika za mwisho mpaka muda huu zero zero ndo nini sasa hivi? Acha mazingira hayo mdogo wangu, hizi zenyewe kazi afu dakika za mwisho sisi tunauza roho, si unajua zile. Si hayo mazingira. Fanya unavyofanya, kinda ponda, maliza kama chizi, ila jioni mimi nataka mzigo uingie geto hapa. Takutoboa toboa afu utaniona mimi leo kama nakucheketua. Hizo mambo mimi sitaki. Wewe fanya mazingira, jioni huo mzigo uingie mtaani, unajua bwana. Mimi habari za kutuma hela ndo sitaki, situmi hela babu. Ingiza mzigo geto, unachukua hela yako unapita hivi. Nikutumie hela mzigo sijauona za wapi hizo? Unanichukulia mimi mwali au? Ngoja kwanza, ngoja, kata simu, kuna simu inaingia. Oya.
Mama na wewe. Mbona unapenda kujichosha?
Nimefanyaje?
Angalia kichwani mimvi kibao, sijui huu msuko aina gani? Mistari imepinda.
Ananisuka nani? Wewe mwenyewe kutwa uko bize. Nimemuita sikujua ndo kaja kunisuka.
Sasa sikujua mama yule anajua kusuka kweli mama.
Nafanyaje mwanangu? Una muda kunisuka oda msaa zote uko bize mwanangu. Mimi fikiri yako enzi zangu nilikuwa hivi. Hey, enzi zangu kipindi nasoma mwanangu nywele ziuku hizi. Nywele kweli. Nikibana inakubalika, nikisuka nywele zinakubalika, nywele nyeusi.
Wacha wewe.
Ah, hey, napata tabu tu sasa hivi. Lakini enzi zangu mwanangu. Kwanza vipi jana ulipokwenda huko?
Hali ngumu mamangu kwa kusema kweli.
Da, mwanangu usichoke. Unaambia atafutaye achoki na akichoka akapata. Mwenda bure sio mkabure mwanangu, usichoke mamangu.
Nalijua hilo mamangu, lakini ndio hivyo mama.
Basi naye mwanangu utapata. Utapata mwanangu, kazi mbona zipo nyingi. Kikubwa tu usichoke. Hicho ndio kikubwa mwanangu, kazi utapata. Hao wengine wamepataje wewe ukose?
Hey, kaka huyo. Karibu.
Hangu huyo.
Baridi vipi damu?
Sasa.
Bi mkubwa vipi?
Kwema mwanangu. Za kazi.
Kazi gani bi mkubwa, mbona design kama unanichalazia mazingira yako mimi sikuelewi eh? Wewe mwenyewe unaona mwanao kwenye pilika pilika moja na mbili nini naenda kila siku narudi nipo hapa hapa mtaani afu naona ile vipengele vyako unaniuliza kuhusu kazi bi mkubwa, wewe ndo unanichawia nini?
Vipi hapo mdogo wangu? Wewe kanyagia unanikuta safi. Njoo hapa tuyajenge ili tujue tunaishije, si unajua? Baridi. Bado shega ipingwi. Poa. Mdogo wangu. Usivue viatu mwanangu, unavuaje viatu mwanangu?
Got you, I got you.
Vipi familia?
But kama tena.
Bad boy. Karibu mwanangu. Vipi hapo?
Bwana kama fresh.
Shega, unyama uongo.
Yeah.
Karibu sana bwana, asante sana.
Unajua nilivyokuwa nakuja kuna vichoro pale vilinichanganya. Lakini alhamdulillah nimefika.
Uongo. Mimi najua na nilijua wewe huwezi kupotea. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua mdogo wangu hapa mtaani mimi nimeona madogo janja kibao. So unajua zile mashalo shalo, matozi tozi, mabisho, lakini bado itikeli zero, si unajua zile. You are the bad boy. Wewe ni bad boy mwanangu. Itikeli unazo. Na ndo maisha yangu, ndo maana nikakuvutia uzi ili uje tuyajenge. Hapa kuna mchongo.
Mimi nakuchawia mwanangu, nilokuzaa mwenyewe, nilokulea.
Kaka, maneno gani haya kumwambia mama?
Sio kaka, akasema kama vipi zima ngoma, si unajua zile mimi kaka yako nataka uniheshimu, si unajua usichukulie baridi.
Mimi nizime ngoma kaka. Mimi nizime ngoma. Au mibangi na kuvuruga?
Zima ngoma.
Hivi unachokiongea kwa sahihi kweli? Mwanangu, babako kafa na hangaika naye unasema mimi nakushawia.
Basi
Mimi naomba leo mwanangu, kesho upate kazi wewe mwenyewe nile leo na mimi nakushawia. Toka sasa kukuona. Mimi nakutolea lazi wewe. Imebanki na mtu akili.
achana naye mamangu basi.
Toka kwangu. Mwambie kaka sitaki kumuona toke kwangu.
Kaka.
Hebu angalia mpaka mama anafikia hatua hii ya kulia kweli kwa sababu yako.
Ngoja tena mtoto huyu.
Hamna mama, usifanye hivyo.
Toka kwa
Basi mamangu, achana naye.
wewe unampiga ndugu yako.
Wewe ni mtu wa aina gani kaka?
Wewe.
Hivi mama angekuwa mchawi ungekuwa hapa kweli wewe? Wewe ungekuwa msukule wewe ndani. Wewe sijui umevuta mabangi aina gani, sijui umeenda kwa mganga aina gani wewe mama.
Mimi mwanga mimi.
Nyamaza mama.
Mimi mwanga mimi. Niache mimi mwanga.
Basi mama.
Bado nimemlea mwenyewe, nimekuza leo hii mimi mwanga.
Basi mamangu nyamaza.
Anamaanisha hapati kazi na maana mimi mwanga ndo anachomaanisha kaka.
Na mamangu usiseme hivyo.
Anamaanishaje kaka yako? Mimi nauliza, nakuuliza anamaanishaje kaka yako?
Basi mama usiseme hivyo.
Mimi nataka nikupe kazi mdogo wangu, tufanye kazi, si unajua zile mwisho wa siku ulete mavumba, maisha mengine yaendelee. Yaendelee, si unajua zile. Hii kazi afu tunauza roho, si unaelewa? Wao kama safi safi nini tufanye kazi mdogo wangu.
Blaza, labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui.
Yeah.
Nilipotoka jela nimekuwa mtu fulani ambaye naangalia sana watu wa kufanya nao deal, unajua.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinanitatiza kufanya kazi na watu. Kwa hiyo nilikaa jela miaka 4 kwa sababu ya masnitch tu, watu ambao walikuwa so waaminifu kwenye kazi, wanakuwa makevu. So nilikuwa naangalia sana watu wa kufanya nao kazi. So exactly.
Au vipi? Sasa sikiliza, kesho jioni tukutane chini down kule. Si unajua zile nikupe kazi ukafanye kazi. Si unajua ukishamaliza unarudisha mazingira, mimi naagiza kazi nyingine, mazingira yanakuwa hivyo.
Chewaso.
Mimi nataka niwe nakuletea kazi. Yaani kuhusu kazi wewe usiwaze. Mimi ndo nitakuwa nakupa kazi, wewe kazi yako kufanya kazi. Ukimaliza kazi, ukirudisha mapato, tunaenda tunadaka kazi, tunafanya kazi. Yaani hivyo. Misebenzo kakulu mdogo wangu, misebenzo kanjani, si unajua?
Yeah. Chewaso.
Kisizwa, si unajua kisizwa?
Chewaso. Yeah.
Nakubaliana na wewe mdogo wangu.
Blaza. Mimi me is real nigga. No cap. Nafanya kazi vizuri na hamna chochote ambacho kitaharibika.
Oya, haipingwi.
Yaani ipo hivi, iwe simba iwe chui, kepu tu, sisi tunaamini katika sisi.
Nakubali mdogo wangu. Hapo wenyewe nikudondoshe nini kwanza, juisi, maji au nini?
Cocktail itakuwa nyama.
Unyama huo.
Yeah.
Bata batani uongo. Haipingwi.
Shame.
Dora, nimekupigia simu lakini naomba unisamehe, nimekuita mazingira kama haya. Lengo na mazumuni kwa mimi bwana, mimi nakupenda. Hivi unajua wewe ni mzuri sana. Nimetokea kukupenda. Nahitaji tuwe mwili mmoja mimi na wewe Dora.
Raymond. Raymond, mimi nilizani umenitia kazi. Eti unanipenda? Ha? Utanipendaje mimi jinsia moja na wewe?
Nisikilize Dora, mimi nina uwezo wa kukubadilisha maisha yako mpaka ukawasahau hao wanaume unaowaita wanaume. Yaani mimi zaidi ya mwanaume. Yaani utaenjoy maisha yetu Dora.
Sawa, unajiita mtoto wa kiume, ila kumbuka jinsia ni ile ile ya kike. Ila Raymond, unajua mambo unayofanya hata Mungu hapendi. Mbona unafanya mambo hayo Raymond? Kwa nini?
Ah, labda nikwambie kitu kimoja Dora, sawa? Mimi nakubadilisha maisha yaliyokuwa nayo, utatoka huko utakuja hapa, sawa? Utafurahi mwenyewe, yani mpaka kiasi kwamba wanaume unaoita wanaume utawachukia. Yaani mimi hapa mapenzi ndo alikolala, mimi ndo Raymond. Nitakubadilisha maisha yako.
Unanitongoza, utanipeleka wapi Raymond? Wewe mwenyewe unaishi kwenu. Utanipeleka wapi?
Kuishi nyumbani kwetu sio sababu. Mimi nina uwezo wa kupangia geto, tuko tunaishi mimi na wewe, nikakuzingatia kila kitu, umeona? Kwani wewe upendi kuuza duka, upendi kuwa na duka? Mimi nina duka la nguo, naweza nikakuweka pale ukawa mama mtu nini au vipi? Wewe hutaki kuvaa pamba, unapendeza mtoto, unakuwa mama duka ni ile, mimi nikifika pale ile tunakuwa ile ile. Mimi nimekukubali, wewe nikubali afu uone.
Poa vipi? Oh, je, nimekaa sana kwa takriban nusu saa sasa. Basi poa poa, big time. Poa poa.
Hapana, sisi kwetu wacha Mungu sana Raymo. Swala tano. Raymo, jambo gani unaniambia hili? Sipo tayari, sipo tayari kukufuru Raymo. Kataa, kubali. We ni jinsia ya kike tu Raymo.
Dori,
Hapana, yaani kiuhalisia maisha niliyokuwa nayo ya kwetu yananitosha kwa sababu napata ninachohitaji, na pia nikihitaji kuolewa naolewa na mwanaume, sio mwanamke. Kumbuka ni jinsia hiyo hiyo Raymo, usikatae.
kuna kitu ninachokichukia kama mtu kuniita mtoto wa kike. Mimi naitwa Raymo. Utanichafua sasa hivi. Wewe unanikubali au nikubali? Yaani hicho tu.
Sikukubali, siwezi kukukubali.
Sikiliza Dori, mimi wewe nitakupangia chumba. Kama labda unaogopa mjengo wa nyumbani nini kukuweka mazingira kama haya, mimi nakupangia chumba na kuzingatia kila kitu.
Oh, dada vipi uko poa?
Oa oe, kausha, mimi sio dada.
Mbona kataa kuitwa sisteri au?
Oya, mimi usiniite sisteri ujue. Afu kaza, wewe mtoto wa kiume kaza. Hivi unajua maana kukaza? Kaza. Mimi sio dada.
Siwe sisteri kabisa, sasa unakataa nini hapo? Nini sasa?
Kausha babu, umeelewa? Usiniharibie mwanangu, usiniharibie. Nitakuchenjia sasa hivi. Dakika mbili nitakukausha. Tena una bahati demu wangu yupo. Saizi nishakukausha dakika mbili tu.
Demu wako si jinsia moja kabisa yeye.
Oya, babu.
Nini hapo?
Unanijua mimi vizuri? Mimi ndo Raymo. Potea.
Basi poa mdogo wangu, kama nimekosea nisamehe bure. Haina shida lakini. Basi fresh.
Huu ndo uchawi wenyewe. Na nyinyi ndo mnasababisha mimi natongoza hapa nakataliwa. Ugumu mnaleta nyinyi. Kujikuta midume peke yenu. Si wenyewe midume vile vile. Sikiliza Dori. Kwa hiyo unanipa jibu gani?
Sipo tayari Raymo, sipo tayari. Labda kama una jambo lingine ulionitia, ila kwa hilo sipo tayari.
Basi tembea.
Sawa, kwa heri Raymo.
Pita huko. Usiniage, tembea.
Sawa.
Wewe mshamba nini? Kwanza mimi nilikuwa nakutesti tu kwanza. Sio wenyewe mbovu kaa nini? Mwanamke mwenyewe mbele hujulikani, nyuma hujulikani, mshamba tu wewe. Mimi na taipu zangu, mimi ndo Raymo.
Poa vipi hapo Malume?
Mwaka Texas bless big time.
Utawala huo. Wakati zinasemaje?
Mungu anabariki kabisa.
Naona kama pako open open sana hapa yenyewe.
Hapa fresh.
Sikiliza sasa mdogo wangu, si unajua. Kwa yenyewe sasa hivi mazingira yamekuwa adimu, si unajua zile. Mimi nakukinda mwanangu, sema wewe kinda ponda maliza kama chizi, si unajua.
Bless
Haina kucheka na mtu.
kabisa.
Baridi aminia rasta. Ukikinda ukiponda utanicheki afu utajua utanishika.
Ayana.
Vipi mwanangu?
Fresh mwana mpotevu. Naona umetia maguu.
Jana ndo nimetokea mkoani nimekuja hapa. Nikaonana na sister yako, anasema yeye sio sister. Kwa hiyo ipoje hiyo yani?
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu, sawa? Yaani kuhusu Raymo wala sikumize kichwa. Achana naye kabisa yani. Kwa sababu sisi kama sisi, mimi kama mimi brother yake, nimeshaongea sana, tena sana. Lakini hakutaka kunisikiliza wala hakutaka kubadilika. Kwa mtu kama yule pale, kipo anachokitafuta. Yeye anajiona mwanaume na aliyakuwa mtoto wa kike. Basi wewe achana naye kaka.
Basi fresh vipi shemeji yako umeona naye lini?
Halo. Mambo vipi? Safi. Chumba navyo. Nachakiza na vya umeme mwenye tajiri aseme anataka shilingi ngapi boss lady. Niambie.
Baridi vipi?
Mambo safi.
Sema nini mbona nisalimia mbali?
Halo. Ba, mimi sina jelo bwana leo bwana.
Sema nini hapo wenyewe? Uko kitambo.
Ngoja kidogo nitakupigia.
Kwanza simu tu.
Haina salio hii.
Sema nini tulie. Haina salio, haina salio vipi? Mlete hiyo simu
Yaani sasa?
Sema nini? Lete simu.
Yaani Mbona kama unanichimba mwanangu?
Kivipi?
Yaani kama kuna vitu nataka kiundani. Unajua yule ni mtu wako, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo unapoanza kuniuliza mimi kama nimemuona si ilikuwaje, itakuwa kama vile unanidodosa ili upate undani. Wewe mwenyewe si umesharudi kaka.
Wewe ni mwanangu wa karibu sana. Kwa hiyo hebu nielekeze kinachoendelea kuhusu shemeji yako. Kulikoni yani, maana sielewi elewi sasa, hebu nielekeze.
Sikia mwanangu, wewe si umesharudi? Kama umesharudi tayari, basi wewe endelea tu kufuatilia. Yule si mpenzi wako bwana. Utafahamu kila kitu, lakini mimi siwezi kuambia kuna hiki kuna hiki.
Maneno mengi sitaki ujue.
Kidu, mbona sikuelewi?
Oa wewe. Mimi nimekwambia hemu hiyo simu na niambia inasaliwa kitu gani?
Kidu, mbona sikuelewi?
Oa wewe. Oa nitaita noma sasa hivi ujue.
Kwani umevuta bangi saa hizi?
Oa wewe mida ya kubeti.
Wewe Kibu unijui?
Oa wewe. Leta.
Wewe Kibu mimi unijui wewe?
Oa. Oa nitakupasulia chupa kichwa sasa hivi.
Naomba nitolee line. Naomba nitolee line. Nitolee line.
Sema no. Oa leta leta na wewe unataka uondoke wapi na?
Kaka nitolee line tu kakaangu. Line basi.
Line kitu gani? Ah, changanyeni tembea.
Kidu.
Changanya. Oa wewe. Pia hapo wenyewe. Oa wewe kula leta. Mimi ndo Kidu, aka Kidu gani alafu mna waulize mtaa mzima wote wanajua, mnachukulia Kidu. Unajua sana au mnachukulia baridi nini? Oa wewe mimi ndo Kidu hapo wenyewe. Changanya kimba. Unachukulia baridi nini? Nye nini nye? Oh, Kidu mnajua sana. Mimi ndo Kidu Galo, mtaa mzima uliza kote huko mnachukulia baridi au?
Wa. Shafika niko nje tayari. Eh.
Poa vipi?
Oa, kama kawaida vipi?
Janiletea zee.
Watu wazee vipi ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Vipi? Fresh mwanangu. Ah, kama kawa mwanangu. Ah, mimi nimeshaingia, nipo Tanzania tayari. Ah, okay. Ah, mzigo uko fresh, uko fresh. Mzigo uko vizuri.
Yajayo kwenye Tambara.
Mama yako na baba yako watakulilia. Mimi sio mtu ambaye na huruma na watu machizi kama hiyo. Mimi nitakuharibia.
Oya, mwanamke, nakugaramia ujue. Nitatumbua sasa hivi. Oya, sikiliza.
Hivyo mimi unachukuliaje?
Na kuchukuliaje nini sasa? Uone kama wewe unakuja kunikela saizi ya asubuhi asubuhi. Hebu toa bangi zako hapa bwana, usinichanganye mimi. Ah.
Afu wewe boya nini? Unachukulia mimi unaniweza au sio? Unachukulia mimi baridi baridi au sio?
Usiambiwe we nani bwana.
Mkao kaambiaje badala yako?
Mimi nikamwambia tu sawa basi.
Kwa hiyo unataka unichome, si ndio? Yaani sawa kwamba ukiniona muda wowote saa yoyote uambie au vipi?
Hamna.
Sikia wewe dogo. Unajua wewe ni moja ya paka wetu tu pale mtaani. Alafu kukuchukulia chukulia kodi, usijione kama unatujua sana unatufahamu.
Tena kama vipi, nipe nionje hata chumvi.
Oya, kausha babu. Bro, nakuheshimu unajua.
Yaani haina haja ya kununa, haina haja ya kufanyaje. Yaani wewe unachotakiwa upike na upike chakula kitamu. Na mimi siondoki leo.
Bro, nikaushie bro. Bro, naomba usepe.
Yaani wewe pika chakula niko hapa nasubiri.
Keshoga nini wewe?
Au unakumbuka yale maneno nakwambia siku ile?
Mama, kweli nimeamini Shetani akizeeka anakuwa malaika.
Wai tuwai machungwa 100 matatu. Baba sio nyumbani.
Kizunguzungu mwanangu.
Sasa nyumbani basi ukapumzike. Kaka.
Ni mkubwa.
Endelea, unashtuka nini?